Gambia. Huyu si mwingine Papa Omari hatari.
Anaitwa Paba Omari. Ya, yule ni hatari yule. Kwanza tunamuita Lewandowski. Yule tunamuita Lewandowski. Paba Omari. Yaani yule jamaa anapiga vichwa. Unamjua Nyangumi? Yaani anapiga vichwa kama Nyangumi. Alafu yule jamaa ni hatari kwa mipira ya chini. Outer break diagonal anazipiga sana. Locomotive feint anazipiga sana. Bana yule jamaa, kuna jamaa mmoja anaitwa John Raphael Bocco katika ubora wake enzi zake zamani. Namfananisha kama jamaa hatari.
Pacha Boko. Eh?
Au Lewandowski. So unajua Lewandowski ukileta kwenye kifua nayo, ukileta kwenye kichwa nayo, ukileta sio kwenye nini anayo, mpaka hata kisigino, hata magoti anafunga. Kwa hiyo tunataka wachezaji kama hao, hata mpira kuja kwenye meno wewe ingiza ndani. Sio tuletee watu tu wa kidogo mara mabega, mechi akikosa magoli mara mguu wa muuma, Baleke una nini? Sisi tunataka wachezaji wa afu advantage ya yule jamaa ni mrefu. Kuna Ladack Chasambi, kuna Somba Onana, ni watu wa kucross. Tukimpata na Ducapel Moloko, weka maiki vizuri kwa sababu unamtambulisha mtu mkubwa. Tukipata Ducapel Moloko akamwaga yale maji.
Na Feitoto ndani.
Ah, tena mdogo wangu tena pale asinipe mambo matamu, anapiga zile penetration pass zake. Mahela namkumbuka huko Piramidi.
Ngoja muingize na Feitoto pale Morocco, Toto nani pale eh?
Huyo mtu Feitoto ni muhimu.
Omar.
Sasa usipomtaja Feitoto utamtaja nani? Mtu huko Afcon huko. Sasa utakamtaja nani? Ndio nakwambia yule mtu ni hatari. Kwa hiyo bwana wajiandae. Hawa wanaita wadaka mishare. Mishare sasa inakuja. Huko sio mishare, ni bunduki.
Wanakuambia kwamba kipindi kama hicho ndio kipindi ambacho mashabiki wa Simba huwa wanajifariji sana. Lakini akishaingia katika ligi, michuano ya kimataifa, mnaanza kulalamika.
Watu walijifariji na namba 6 Makudubela.
Baleke kwani ilikuwaje Zinyo?
Namba 6 watu walijifariji na namba 6, lakini namba 6 yetu aliona leo ya ugulia tu Muhimbili.
Kwa Baleke ilikuwaje?
Umeona? Sasa yule Baleke aliingia na alifunga sio magoli almost 8.
Wanasema Simba hamna bahati.
Sio tuna bahati, wamempiga tu misumari mtoto watu.
Kuna watu wanakwambia Simba
Wamempiga misumari mtoto watu Baleke, lakini Baleke ni mchezaji mzuri.
wanakwambia Simba mjifunze kwa Yanga kwenye usajili.
Tujifunze nini sasa? Wao wanalipi na usajili wao waliofanya?
Ona vyuma wanavyoshusha.
Vyuma vya chakavu au vyuma vya feri?
Kina Pacome, kina Maxi, kama mjifunze.
Wana nini sasa? Wamefanya lipi la ajabu?
Ona balaa lake ndugu yangu. Watu wanavyokufa tano tano.
Balaa pia utaliona, sisi tutaliona.
Wewe mwenyewe ulikufa tano.
5 yeye sijamfunga 5. 5 si kawaida. Mtu Liverpool tu mtu alichukua 7 hapa nani na Aston Villa. Tena si bora yule ukasema derby Manchester United na Liverpool, yule Man U alikufa goli 7. Liverpool ikachukua 7 na Aston Villa. Aston Villa timu ngapi inamfikia Liverpool? Liverpool ana vikombe vingi vya UEFA pale Inglaterra. Wewe utamwambiaje? Lakini alichukua 7. Sasa sambusa huu nini? Timu ndogo huwaga ikimfungaga timu kubwa nitashangilia wiki nzima, mwezi mzima, wataweka mpaka mabango ndio hivyo, lakini si timu kubwa tukifunga vianda godo kama vile nini. Sisi wakati wetu wa kuweka bango utafika. Tukimpiga Al Ahly 7, yule ndo bingwa namba 1. Wewe waje kumfunga mtu lazima ushangilie mtu namba 7 katika ubora nini? Kwa nini usishangilie useke mabango?
Nimeona comment za mashabiki wanakuambia kwamba Simba yani sasa hivi kwa rasta tu wanakusajili kama Chelsea vile.
Na wao ufuge rasta tutawasajili. Wao wakifuga rasta tutawasajili.
Nakwambia Paumari rasta.
Na
Juzi wamemtangaza mchezaji rasta.
Moloko pia na rasta twamtaka.
Kibu rasta. Bao ukiwa na rasta tu.
Moloko pia na rasta twamtaka. Twamtaka pia. Na yule Khalid Aucho na rasta pia tutamchukua.
Eh?
Wao pia wachezaji wao wakifuga rasta sisi tutabeba.
Yupo Awesu Awesu.
Sisi tunasema Yanga. Sasa nitaja hiyo Awesu Awesu. Sisi tunasema Yanga. Rasta zipo tu, hata kocha wa nani wa Senegal ana rasta pia tutamsajili. Si rasta tu. Sisi tunataka tuone boli. Rasta tuwaleta watu wa kazi. Mpira utaonekana.
Bwana, hivi kwa pale Simba ukiangalia sajili hii ambayo tayari mshani. Unadhani kwanza kwa haraka haraka ukiangalia katika kikosi chako pale, umewataja kina Baleke, mastriker hao, na wako kina Fili, wako kina Boko. Kwanza unasafisha vipi pale mradi kuhakikisha chuma hiki Omar kinapata nafasi? Ukiamua utoe pale, utoe mradi aingie mtu.
Anapata nafasi, yule ni international player.
Utoe ili aingie mtu. Nani anatoka?
Atatoka Baleke. Atatoka Baleke.
Kwa Baleke mshamchoka.
Sasa tunamchoke vipi sasa? Sasa wewe striker kama utupi magoli tatizo ni nini? Si kwamba tutafuta replacement yako tupate magoli.
Baleke anapata namba lakini Fili vipi?
Nani?
Fili.
Yule mchezaji mzuri.
Kim nampiga benchi.
Apigwi benchi, ni mfumo tu. Akiingia mbona anaingia anacheza. Kwani pale 90 minutes kuna kupokezana? Anacheza hata kiingia kipindi cha pili amecheza. Yule kipindi cha kwanza kacheza dakika 45 za kwanza, huyu kacheza dakika 45 za pili. Ni sawa sawa tu, hamna utofauti.
Bwana Lauzinho, mimi niseme shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Rocco Mkongo huyo. Young Africans wametangaza kuachana naye leo, wamempa mkono wa kwaheri mwamba huyo, lakini taarifa zinaelezwa kwamba wekundu wa Msimbazi wanainyemelea saini ya fundi huyo kutoka Kongo.
Yeah, Jesus Ducapel Moloko ni mchezaji wa Young Africa lakini ametemwa. Ameachwa hii dirisha dogo kutokana na Yanga hawakuridhishwa na kiwango chake. Kama kocha Gamondi kipindi alivyokuja hakuwa chaguo lake sahihi sana Ducapel Moloko kwa sababu Moloko alikuwa ni chaguo sana kubwa la Nasreddine Nabi. Na pia katika maisha yake hapa Yanga katika msimu huu hakuwa na nafasi nyingi anazozipata, lakini kwangu mimi Ducapel Moloko bado ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye anajituma, lakini bado kiwango chake kiko vizuri tu. Lakini naweza tukasema tu Yanga wamefeli kumwacha Ducapel Moloko kwa sababu ni winga ambaye katika mechi hizi za hivi karibuni alikuwa anasaidia akiingia, na pia katika mechi alitusumbua sana mechi ya Tanga kule, ngao ya Hisani alifunga goli lakini ilikuwa ni offside, lakini ni mchezaji ambaye anaonekana katika kujituma, anajituma vizuri.
Unadhani kwa Young Africans walichokifanya kumwacha Morocco, nadhani Yanga kwa sahihi kweli katika wachezaji ambao unaona pale Yanga, unadhani kwa kipindi hichi Morocco ilikuwa ni sahihi kuachwa na Young Africans?
Kwa kipindi hichi sio sahihi kwa sababu sijajua, naweza ikawa wana maingizo mapya kwa sababu tuliongelea pale previous wakina Kilangalanga wanaweza kaingia, lakini kwa mimi kama watamsajili Kilangalanga nahisi kwa saini hiyo itakuwa ni haina tatizo, displacement yake itakuwa ni nzuri. Lakini kwa kama watu msaini Kilangalanga itakuwa ni shida kwa sababu Ducapel Moloko kidogo anaweza kukufa kitu hata akitokea sabu. Ni mchezaji ambaye ana kasi, anajua kupiga ile mitungi v, japo kwenye kufunga yupo accurate sana, lakini kwenye kupiga ile mipira v na kutembea niko vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Simba Sports Club kama mwanya huu anauona, wanaweza kumchukua kijana yule akawasaidia katika mashindano.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kama hawakuridhishwa kuacha kwa Jesus Morocco. Wanakuambia kwamba unamwacha Morocco unamleta Okra Magician. Wanakuambia kwamba Okra wakimwangalia umri wake waona kama shughuli hakuna. Wanakuambia kwamba mnamwachaje Morocco na mleta Okra?
So kwa umri tu, yani Moloko yule Okra tuseme zama zimeisha. Alafu Okra si mchezaji wa kutisha hivyo, ni mchezaji ambaye ana muda, yani ni mchezaji wa msimu, sio mchezaji mbaya, lakini ni mchezaji wa msimu. Lakini kwa Ducapel Moloko mwendezo wake ni mzuri na pia anafunga funga katika hii ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema tu wamefeli, ndio maana baadhi ya mashabiki wa Yanga walikasirika sana baada ya kuachwa huyo Ducapel Moloko. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri na kwa Simba, ila tu kitu kitakachofanya kwamba Simba ikawa ni matata pia kumsajili kwa sababu ameshacheza CAF Champions League. Kwa hiyo kwake yeye kwenye kusajiliwa hatotumika, na sisi tunataka mchezaji aweze kutumika kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo labda iwe ni wamchague wamsajili, lakini kwa niaba ya ligi kuu au ya labda msimu ujao, mashindano msimu ujao. Lakini kwa msimu huu ni ngumu sana kwa kuendelea kucheza CAF Champions League kwa sababu yeye ameshacheza ile CAF Champions League, labda atawasaidia kwenye ligi kuu.
Kwa mfano ingekuwa wewe ni kiongozi wa Young Africans katika wachezaji wa kimataifa kwa kipindi hichi, yupi ambaye ungemwacha?
Wachezaji wa kuacha wapo. Labda Zouzoua Pacome ningemwacha, Stephane Aziz Ki ningemwacha.
Sio. Yaani umwache Pacome, Aziz Ki, umwache Morocco.
Yaani usija kuelewa swali lako, kumwacha aondoke, kumwacha abakie.
Yaani kuondoka aondoke, sio abakie.
Hapo sasa nimekuelewa. Kwa kuacha muona hapo wingi. Unalitafuna tu nini ya Hafiz Konkoni, unaliacha. Una mwingine wa kutafuna nani hawa kina Gift Freddy, waliotoa kutafuna. Mwingine nani? Skudu Makudubela wa kutafuna. Hata huyo Okra aliyemsajili kama kiongozi pia alikuwa anamfukuza. Umeona? Mwingine nani? Pale kuna wachezaji international, mwingine nani yule? Mamadou Doumbia alishamwacha yule.
Sawa.
Na mwingine nani? Kidogo wengine wanajitahidi. Kwa wengine hawa wanajitahidi kidogo, lakini kwa hao nilikutajia list hiyo hakuna kitu.
Kwa hiyo Yanga wamefanya makosa kumwacha Morocco.
Yeah, amefanya makosa kwa sababu Ducapel Moloko ni mchezaji mzuri na ukiangalia pia consistency yake ni nzuri na pia japo kuwa pati nafasi kwa muda mwingi, lakini tuliona msimu uliopita alikuwa anapata nafasi lakini anazitumia vizuri na alikuwa anaonyesha. Kwa hiyo kwa muda huu wao wamekosea sana kumwacha Ducapel Moloko.
Kwa Simba kama ambavyo taarifa zinaelezwa kwamba Simba kama wanamnyemelea hivi Jesus Morocco. Nadhani sahihi kwa Simba hii kumkaribisha Morocco.
Kumnyemelea ni kawaida, mchezaji mzuri huwa siku zote anaweza kunyemelewa, lakini mahitaji sisi tunahitaji mchezaji ambaye ataweza kutusaidia kwenye CAF Champions League. Hiyo ndio ambition ya sasa hivi kuingia nini? Kuingia half final. Kwa hiyo sasa ikiwa wewe unamsajili alafu mtu atumiki kidogo inakuwa ni ngumu. Labda msajili tu kwa kutumia ligi ya ndani alafu then baadaye aje kucheza hiyo CAF Champions League.
Lakini nafasi ya Simba kwa Morocco unaiona?
Haipo, wanacheza kwa sababu sisi kwa philosophy ya Benchika, kwa philosophy ya Benchika tunataka mchezaji wa kasi. Tunataka wachezaji ambao wanaingia wings zinapiga cross tunashinda. Hao ndo tunaotaka sisi. Kwa hiyo nafasi anayo.
Nafasi anayo.
Yeah.
Kwa hiyo mnamkaribisha.
Tunamkaribisha sana Ducapel Moloko.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo wameshusha chuma kutoka.